Wa kuweka mada yetu mezani ambapo tunaangazia miradi ambayo inafanywa na TBA, na kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TBA Mhandisi Daudi Kondoro, hivi sasa tunaye mkurugenzi wa idara ya miliki ya TBA Saidi Mndeme. Saidi, karibu sana tudadavue haya, jambo ambalo ni muhimu sana kwa sisi watumishi wa umma. Lakini kwa kuanzia, karibu sana ukae. Kwa kuanzia ningependa sana wananchi watofautishe. Tunajua huu mradi uko pale pale Magomeni Kota, lakini watofautishe mradi huu na ule wa Magomeni Kota. Tunatofautisha vipi?
Ninashukuru sana. Hapo awali tulikuwa na mradi wa ujenzi wa jumla ya nyumba 644 kwa wale waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota, ujenzi ambao tayari ulikwisha kukamilika na kuzinduliwa rasmi tarehe 23 Machi mwaka 2021. Mradi huu ulikuwa ni kwa ajili ya wale waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota. Lakini sasa tunao mradi mpya wa Magomeni Kota fezi ya pili, awamu ya pili, ambao mradi huu kwa sasa umejikita zaidi kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo ni mradi ambao tunajenga, tunatarajia kwenye hii awamu ya pili tutakuwa na majengo matano, ambapo kila jengo litakuwa lina uwezo wa kuchukua familia 16. Kwa hiyo haya majengo matano yatakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya familia 80, lakini itakuwa ni kwa ajili ya watumishi wa umma.
Majengo yote matano yatakuwa ya hadhi ya juu kama hili ambayo tumeliona?
Sahihi kabisa, majengo yote matano yatakuwa ni ya hadhi hiyo. Yatakuwa yana vyumba vitatu vya kulala, kimoja kikiwa ni self-contained, lakini ikiwa na sitting room, dining room, jiko, store, lakini na mifumo ya kisasa kabisa ya huduma, kwa maana ya mifumo ya umeme ya kisasa, mifumo ya taka. Hapatakuwa na sababu ya mtu kutoka na taka kutoka juu mpaka chini. Taka zinatupwa ndani mle mle, kuna chute maalum katika kila nyumba inayosafirisha taka kupeleka chini.
Mndeme, mimi nitakuuliza kwa nini mmeamua Magomeni hiyo hayo majengo yote matano yawe ya hadhi hiyo ya juu? Sisi mmetuweka wapi?
Katika uendelezaji wa hili eneo, labda niliweke wazi, eneo hili la Magomeni Kota lina viwanja vitatu. Kwa hiyo tuna sasa hivi wakati tunaendelea na uendelezaji wa haya majengo matano, ni sehemu tu ya kiwanja kimoja. Lakini tuna eneo jingine ambalo tutakuwa na uendelezaji wa nyumba ambazo zitasaidia watumishi wa aina zote, ambapo utakuwa una chumba kimoja na vyumba viwili. Lakini si hivyo tu, tunavyoongea mpaka sasa tayari tumeanza kuendeleza mradi mkubwa pale Temeke Kota, ambao haswa utawalenga watu kuanzia wale ambao ni graduate wanaoingia kazini tu, watakuwa na uwezo wa kupata makazi pale. Pale sasa hivi mradi mzima utakuwa na majengo 7 ambayo yatakuwa yana jumla ya nyumba 1008. Ni mradi mkubwa sana ambao tunautekeleza sasa.
Tukisalia hapo hapo Magomeni, kodi kwa mwezi ni milioni 1. Je, ya Temeke?
Kwa nyumba ya aina hiyo, kwa nyumba ya aina hiyo pamoja na soko namna lilivyo, lakini kwa watumishi wa umma
Soko kwa maana ya kwamba mnashindana na sekta binafsi, tunatakiwa mtukomboe sisi watumishi wa umma zaidi.
hapana. Ndio naomba niliweke sawa. Kwa watumishi wa umma katika nyumba hizi, wao watapangishwa kwa theluthi mbili, 2/3 ya kodi ya soko ambayo ni kama 67%. Kwa hiyo watumishi wa umma watalipa kama 670,000 tu badala ya kulipa hiyo milioni 1 ambayo inatozwa na watu wengine ambao wanatoa makazi pia kwenye eneo hili. Kwa hiyo watumishi wa umma wanapata huo unafuu wanapopata fursa ya kupanga hizi nyumba za serikali ambazo ziko chini ya wakala wa majengo.
Na hiyo ya Temeke tutegemee kodi itakuwa kiasi gani?
Kwa utaratibu namna ulivyo, hii nimeweza kusema kwa sababu tayari jengo moja limekamilika, lakini hii ya Temeke Kota ndo kwanza jengo moja tumekamilisha kumwaga zege la msingi ili tuweze kuendelea. Utaratibu ulivyo, jengo linapokamilika tunafanya uthamini, Halafu tunatoa ile punguzo kwa ajili ya watumishi wa umma.
Mkurugenzi Saidi Mndeme, kwa ujumla kabisa mmekuwa na miradi mbalimbali ya nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, nyingine mkiwa mnauza, nyingine kama hivi kupangisha. Lakini wakati mwingine kumekuwa ikionekana kwamba gharama zake zinakuwa juu sana kiasi kwamba hata watumishi hawafaidiki inavyopaswa. Hili mnalirekebisha vipi?
Kwa upande wa nyumba ambazo zinapangishwa tayari nimeliongelea kwamba tumekuwa na utaratibu wa kutoa asilimia fulani ili kuwapa nafuu watumishi wa umma, ambapo naamini kwa watumishi hii nafuu ni vigumu kuipata sehemu nyingine huko kwenye soko. Lakini pia kwenye upande wa kuuza nadhani tumekuwa tukiweka namna bora ya kuwasaidia watumishi wa umma waweze kununua hizi nyumba kwa kuanzisha taratibu mbalimbali, hususan hii ya utaratibu tunaita hire purchase, mpangaji mnunuzi, kwamba mtumishi wa umma tunamuomba alipe 10% tu ya thamani ya ile nyumba, alafu tunampa fursa alipe pole pole kwa kipindi cha miaka 7.
Lakini wakati mwingine inaonekana nyumba zenu zinakuwa gharama sana hizo za kwenye kununua, kiasi kwamba inakuwa kama sio kimbilio kwao.
Sijafahamu reference ni wapi, lakini nina miradi ambayo tunao ya kuuza mpaka sasa hivi hatuna nyumba hata moja. Zote zimenunuliwa na watumishi wa umma.
Ule mradi wa Mabwepande
Hakuna nyumba hata moja, Zote zimeuza.
zote zimeshauzwa.
Na mimi nilikuwa pale kwa sababu ni mdau pia, na watu wengi sana sasa hivi tayari wameshaanza kuhamia na mazingira yanaishika vyema. Mwanzo kulikuwa kuna changamoto kwa sababu zile nyumba tuliziuza zikiwa semi finished. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vya kumalizia ndani. Kwa hiyo watumishi walikuwa wananunua, lakini walihitaji muda kwa ajili ya kumalizia baadhi ya vitu.
Hivi yale malalamiko kwamba baadhi ya nyumba wanakuwa hawanunui kweli watumishi, wananunua wafanyabiashara au watu wengine binafsi, ni ya kweli?
Kwa hilo naweza nikasema hapana. Kwa taratibu zile zilizokuwepo mwanzo, tumekuwa tukihakikisha nyumba zinanunuliwa na watumishi wa umma kwa kufuata taratibu zote, kwa sababu lazima mwajiri athibitishe kwamba kweli huyo ni mtumishi kwenye hilo eneo na kuwasilisha zile salary slip zake na taratibu zote, tuna verify kwamba kweli huyu ni mtumishi wa umma. Lakini kwenye nyumba zile ambazo tumeziuza zamani, tulienda mbali zaidi kuweka kipengele maalum kwenye hati miliki. Hati miliki ya mtu aliyepata fursa ya kununua nyumba ya serikali kupitia wakala wa majengo, hati zake zina kipengele ambacho ni cha tofauti kwamba haruhusiwi kuuza nyumba hiyo kwa kipindi cha miaka 25.
Sawa sawa, kwa faida ya watumishi wa nchi nzima. Nimependelea sana Dar es Salaam. Mikoa mingine wategemea unafuu wapi? Miradi ipi ambayo mnatekeleza?
Labda niliweke wazi. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwanza, na hususan serikali yetu hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumekuwa na jitihada kubwa sana na tumekuwa na miradi mingi ya maendeleo inayohusisha ujenzi wa nyumba na majengo mapya. Utaona katika mwaka wa fedha tu uliopita, TBA kwenye eneo hilo imepokea fedha zaidi ya bilioni 43.544 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba na majengo mapya. Utaona sasa tunakamilisha mwezi huu pia, tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 Dodoma Nzuguni pale. Lakini nyumba 150 mwezi huu zinaanza kukalika. Lakini ujenzi
Na ni shilingi ngapi wajue kabisa wajipange?
Kwa maana ya zile zitaanza kwa kupangishwa kutokana na uhitaji mkubwa uliokuwepo, na kodi yake tunaamini itakuwa ni kati ya 200,000 na 250,000 ambazo tunaamini watumishi wengi wana uwezo wa kumudu kulipa hiyo kodi ya pango.
Hapo hapo kwenye kulipa mlikuwa mnalalamika sana makusanyo.
Ndio.
Mmefanikiwa kulirekebisha ile?
Kiukweli sasa hivi tumepiga hatua kubwa ya kuhakikisha kwamba watu wanalipa kodi za pango. Tumeongeza dalali wa mahakama katika ukusanyaji wa hizi kodi zetu, au wale ambao wanashindwa kulipa kodi kwa wakati. Lakini tumeenda mbali zaidi, Kwa sababu ni taratibu za kimkataba kwamba ukiacha kulipa kodi yako ndani ya miezi mitatu, kunakuwa na penalty ya 20%. Sasa hii penalty inaingizwa kwenye mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali, na kweli ukichelewa tu automatically unajikuta upo kwenye hiyo penalty.
Neno moja tu kwa watumishi wa umma, neno moja tu.
Mimi rai yangu kubwa kwa watumishi wa umma ambao wanapata fursa ya kuweza kuzitumia au kupangishwa au kuuziwa nyumba hizi za serikali, wajitahidi kuhakikisha wanazitunza vyema. Serikali hii imejitahidi awamu hii kwa kweli, nyumba nyingi zimefanyiwa ukarabati. Ukiangalia Dodoma, Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini pia niseme kwa mikoa mingine, kwa mfano Arusha, mwezi huu pia tutakuwa tumekamilisha jengo lililopo Simion lenye jumla ya apartments 22. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Mwanza Ghana Kota, tunaanza ujenzi wa jengo la ghorofa 6 ambalo litakuwa lina apartments 14, ni G+6. Kwa hiyo wote wakae mkao wa kula, tutawafikia.
Sawa, tunashukuru sana, asante.
Amina, nashukuru sana.